Yes, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Bwana, mimi ni Mura 28 hapa, so tunaangalia msimamo wa ligi kuanzia mechi ya kwanza mpaka tamati yetu tulivyofikia hivi sasa. So mchambuzi wangu, hemu unaonaje msimamo kwanza jinsi ulivyo na mategemeo ya mashabiki?
Naam. Msimamo jinsi ulivyo, msimamo wa ligi kiuhalisia, hapo ndo inapokuja kuonesha ubora wa kwa nini ligi yetu ipo nafasi ya sita kwa ubora, kwa sababu ukiangalia nikianzia nafasi ya 10 ni kushuka chini, utofauti wa pointi hakuna utofauti mwingi, kwa sababu unaangalia mtu ambaye yupo mstari wa chini kabisa, pointi alizonazo kama akishinda mechi mbili inamtoa pale alipo na kumsogeza juu. Kwa hiyo ukiangalia msimamo wa ligi unaona kabisa kwamba ni kwa nini ligi yetu ni bora, yani kwa nini ni ya sita ni kwa ubora, kutokana na aina ya ugumu wa mechi zinapochezwa back to back na aina ya matokeo wanayoyapata, na hata ukiangalia pointi wanazoachana hawaachani ni kwa gepu kubwa sana, unakuta ni pointi 2, pointi 3, pointi 1. Unakuta mtu zimebaki mechi tatu ni duru la kwanza litamatike, lakini unaangalia hata gap ya pointi ilipo, yani inakuonesha ni kwa namna gani mechi ya msimu huu ilipo ni kuwa ngumu. Ukiangalia mtu wa kwanza ni mpaka top 4, utofauti wa pointi, Azam anaongoza na pointi 30, lakini tayari ana mechi nyingi ni kumshinda majiant watatu wale. Ukiangalia Simba na Yanga tofauti ni ya pointi 1. Ukimwangalia mtu wa nne ambao ni Singida Big Star ana pointi 24. Ina maana hapo inakuonesha ni jinsi gani ligi ilivyo ngumu, ligi ambavyo watu wana hustle ni kutafuta matokeo, kwamba hakuna mtu anakubali kufungwa ni kirahisi. Kwa hiyo kwangu mimi msimu ulioisha na msimu huu, hii ligi ya msimu huu kwangu ni bora mpaka dakika hii.
So ugumu wa msimu, ligi ya msimu huu unasababishwa na nini zaidi? Ni quality ya wachezaji ama ni vile tu ligi ilivyokuja?
Kwanza ni uwekezaji wa vilabu unavyopata, kwa sababu kiuhalisia kabisa mpira unahitaji pesa, mpira unahitaji hela, lazima wawekezaji wapatikane, muinvest kwenye timu mpate ni wachezaji wazuri. Sasa ukiangalia ligi yetu ya msimu huu kwamba Azam amefanya jitihada kubwa, ameongeza mzigo ni kwenye ligi yetu, na bado wawekezaji, vilabu vinapata wawekezaji, kwa hiyo mzigo unazidi ni kupatikana. Kwa hiyo inatoa fursa ni kwa vilabu sasa kufanya usajili wa wachezaji wazuri, kutafuta wachezaji ni quality ya kupambana. Kwa hiyo uwekezaji ni wa ligi yetu ndio umesababisha ligi ya msimu huu kuwa ngumu.
So kulikuwa kuna malalamiko mengi sana, lakini sasa hivi malalamiko hayashuhudiwi tena ya kulalamika kwamba kuna mtu mmoja amewekeza pesa, lakini sasa hivi hakuna malalamiko na timu zinaonekana ule uwekezaji wa yule mtu mmoja kuwekeza kwenye timu mbalimbali inaonekana ndo unalipa sasa hivi, kwa sababu mfano kama Pamba ambaye anaenda anamfunga Ken Gold jana, Azam anaonekana yule pale ule changamoto ya nguvu anakutana nazo, Simba na Yanga pia wanakutana na changamoto. Huoni kama uwekezaji unahitajika zaidi?
Naweza nikusema lawama zilizokuwa zinakuja kwa ajili ya mwekezaji, naweza nikasema ni siasa za mpira, kwa sababu mpira unahitaji pesa. Mpira bila pesa huwezi ni kuendesha mpira, huwezi kupata wachezaji ni quality kubwa, huwezi kupata wachezaji wazuri ukiwa haina pesa. Kwa alichokuwa anakifanya mwekezaji alikuwa analalamikiwa, alikuwa anajaribu kuziinua timu ni pale zilipo kusogea juu, kwa sababu tukiangalia msimu uliopita kuna baadhi ya timu zilikuwa zinashindwa hadi ni kusafiri, mechi nyingi zilikuwa ni zinaahirishwa kutokana na ugumu wa timu wanaposafiri. Lakini msimu huu toka mechi ya kwanza ni mpaka mechi hizi ambazo zilishachezwa hakuna timu mechi ishaahirishwa tu kwa sababu ya timu imeshindwa kusafiri. Yote ni kuonekana kwamba ni jinsi gani msimu huu vilabu vingi ni vilijipanga na uwekezaji uliokuja umezipa nguvu vilabu kusafiri muda wote na saa yote ambao wao ni wanahitajika kusafiri kutokana na mechi husika.
So mpaka sasa hivi michezo Azam ameshacheza michezo 13, 12, sorry. Ameshacheza michezo 12, lakini wengine wana michezo 11, kuna timu zina michezo 10. Wewe upande wako ukiambiwa upange kikosi bora mpaka sasa hivi unaweza kukichukua kikosi gani ambacho kiko bora?
Ukiangalia kwenye kikosi bora cha msimu huu wachezaji ni wengi waliofanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kila ligi man of the match anapatikana, na ukiangalia mtu anaopewa man of the match ni mtu ambaye ni katika pitch ametoa jasho na damu, yani kwamba unaona kabisa man of the match amestahili kupewa ile man of the match. Hiyo yote ni kutokana na NBC jinsi gani ni wamejaribu ni kuboresha ligi, kuboresha kwenye kila engo, ni kuhakikisha jinsi gani ni unatoa motisha ni kwa wachezaji, kwa sababu unapotoa tuzo ya man of the match ina maana unapeleka Message send kwa wachezaji wengine kwamba mechi inayokuja inabidi na mimi nifanye jitihada kubwa na mimi nitoke man of the match. Kwa hilo congratulations sana ni kwa NBC na wamejitahidi. Kwa hiyo ninaposema kwamba nipange kikosi changu bora cha msimu huu, bila shaka ni golini nitaenda na Kamara, ni kulia na kushoto nitaanza na ni kulia nitaanza na Yao Kouassi. Kama yasingekuwa majeruhi ni kwangu mimi ni kocha bora. Namba 2, namba 3 nitaenda na Shabalala, ni kutokana na Boka ni majeruhi ya mara kwa mara, nitaondoka na Shabalala. Hapa kati kwenye namba 4 na namba 5 nitaenda na Dickson Jobu, nitaenda na Baka. Hiyo iko dhahiri shahiri, hakuna mtu ambaye anaweza kuleta complain performance ya Baka na Jobu.
Kuna Yoro Diaby, kuna Fontes, kuna vile vile kuna Shemaron Fondo. Wamecheza katika kiwango bora kabisa.
Kwangu mimi kwamba lazima kwamba first 11 ni lazima iwepo. Tunaweza tukaweka wote, lakini mwisho wa siku wachezaji 11 ndio wanahitaji ni kwenye pitch. Kwa mimi ni kwa jicho langu na ninavyoangalia na kila mechi naangalia ni kwa jinsi gani anapocheza Che Malone Fondoh, naangalia ni kwa jinsi gani anapocheza nani na Dickson Job. Kwa naangalia ni kwa nini. Ukiangalia Dickson Job ni namba 5 ambaye anafikia makosa mengi sana anayofanya Baka. Kwa hiyo kwangu mimi naondoka na Dickson Job. 4 na 5 nitaondoka nao ni kulia ya Okwasi, ni kushoto nitaondoka na Mohamed Hussein Shabalala. Namba 6 nitaondoka na nani ni wa Yanga
Khalid Aucho.
Khalid Aucho, ni kama ni sio majeruhi ningeondoka na namba 6. Namba 8 ningemsimamisha Debora Fernandes Mavambo, ni kama ni kawaida. Namba 9 pale ningeondoka na Ateba, ni kutokana na aina ya mastraika wote na walio kuwepo.
Kuna Nasolo Saaduni kule, kuna mwalimu wa Singida wa nini yefu, nini wale Fountain Gate anaongoza kwa magoli.
Mimi nitaondoka na Ateba. Ni kwa nini naondoka na Ateba? Ateba ni striker ambaye ana uwezo. Striker mzuri ni yule ambao anakuwa na uwezo na kumiliki ni mabeki ni wawili. Ateba na uwezo huo anao, kwamba
Nasolo Saaduni hawezi kwa sababu ana assist na anafunga.
ukiangalia Saaduni sio mzuri akiwa anasimama. Saaduni ni mzuri kama ukimpa role ya kutembea, kwa sababu hata ukiangalia magoli yake anayofunga sio magoli ni kwamba amemiliki mabeki, ni magoli ambayo mara nyingi anafunga kutokea pembeni. Ina maana kuonekana kwamba ni striker ambao ni mzuri ukimwacha akirani katika uwanja, sio ukimsimamisha kama namba 9. Lakini Ateba ni mtu ambaye kwanza atakupa ni vitu viwili ni paka vitatu. Atakupa assist, atakupa kufunga, atakupa kutengeneza njia ya viungo ni wengine kufunga. Ukiangalia ni mechi ya Simba ambao viungo wake ni wanaongoza kwa kufunga, mikimbio mingi aliokuwa anaitengeneza Ateba ndio imesababisha paka Ahoua nilikuwa na magoli mengi, nilikuwa na assist nyingi, kwa sababu jinsi anavyohama anahama na mabeki wote. Kwa mimi nitasimama na Ateba ni kama namba 9. Ni winga ya kushoto na winga ya kulia nitaondoka na ule winga mmoja wa kushoto ni wa Azam, nani?
Nado.
Jibril Sila. Nitaondoka na Jibril Sila. Ni kulia nitaondoka na Idinado.
Namba 10
Namba 10 nitaondoka na Awesu Awesu.
Feitoto yuko moto.
Ni Feitoto ni mzuri, lakini namwangalia ni Feitoto ni katika engo anaocheza yeye, kwa sababu ni Feitoto ukitaka yani Feitoto awe mzuri zaidi usimwambie simama namba 10. Feitoto inabidi mwachie role ya kutembea. Yaani kwamba Fei nenda kafanya unacho nikiweza. Kwa hiyo ni mara nyingi namhitaji namba 10 ambaye namba 9 atakapokuwa anamiliki mipira, yani zile second ball, second hand ball, ina maana namhitaji
Awesu ana contribution ya goli ngapi wakati Feitoto ana contribution ya goli 8 mpaka sasa hivi?
ni Feitoto ni zinazombeba ni namba.
Ana assist 4 na goli 8.
Lakini ana assist 4 na goli 5.
Na ana goli assist 4 na goli 4.
Na goli 4.
Ya.
Ina maana amechangia ni magoli 8, si ndio?
Magoli 8.
Awe Feitoto kapata namba hizo kwa sababu anacheza mechi after mechi. Awesu Awesu anakosa ile role ya kucheza mechi after mechi, ndicho ni kinacho.
Uone kama ni kiwango chake sasa kinamsababisha hivyo.
Hapana, mimi kati ya Charles Ahoua na Awesu Awesu mimi naondoka na Awesu Awesu kwa mimi. Lakini kwa nini naondoka na Awesu Awesu? Awesu Awesu anakupa kila kitu uwanjani anachotakiwa ni kukifanya, kwa sababu ni mwepesi wa kukimbia, ni mwepesi ni kuachia na kufungua. Kwa hiyo kwa aina ya seka ya Ateba, ukiangalia hata mechi ambazo ni Simba wanashinda, Ni kocha ni wa Simba Fadlu anaondoka na namba ni 10 ni wawili, anaondoka na Charles Ahoua, anaondoka na Awesu Awesu. Mara nyingi Awesu Awesu lazima umkute ndani ya 18, wakati Charles Ahoua ukimkuta pembeni. Inaonyesha jinsi gani kwamba Awesu Awesu ni namba 10 typical ambao anajua nini afanye ndani ya uwanja, nje ya 18 na ndani ya 10 na ndani ya box. Kwa mimi naondoka na Awesu Awesu.
So kumekuwa na ugumu wa upatikanaji wa magoli msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Ni kwa ufungaji sasa hivi mastraika wote duniani, sio ligi yetu tu, mastraika wengi duniani sasa hivi wanapitia kwenye kipindi kigumu cha ufungaji. Tulikuwa ni tunamsifia Haaland kwa ufungaji, lakini sasa hivi amekutana na ukame, mechi ya 6 sasa takriban anakwenda.
Sio kama ni ubora wa mabeki na makipa,
Yani kila mmoja ana play part ni kutokana na nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu ukame umetokea sana ni kwa mastraika wote duniani. Kwa kila siku inapotokea tatizo ndipo mtu anatibu tatizo lake. Ukiangalia hata ni mwalimu anaokuja, jambo la kwanza ataanza na safu yake ya ulinzi ni kuhakikisha anaimarisha. Baada ya hapo atakwenda kwenye safu yake ya ushambuliaji ni kwa ajili ya kupachika mabao. Na ndio maana hata baada ya mechi ukiuliza walimu wote watakwambia hakuna swala gumu kama mtu kutia mpira kambani. Ukiwa mshabiki ni rahisi ni kurahisisha kile alichokifanya striker ni pindi amekosea, lakini unapokuwa ndani ya pitch hakuna kazi ngumu kama striker ni kutia mpira kambani.
lakini tuwasifu na mabeki.
Beki anakuwa bora ni kutokana na striker anacheza naye au kutokana na aina ya timu anayocheza nayo. Mabeki wote duniani hakuna beki anompenda striker. Mabeki wote duniani ni wanampenda striker anaosimama, kwamba yeye anasubiri kuletewa, lakini hawampendi striker ambao wasiosimama eneo moja. Striker akiwa hasimami sehemu moja, maana ni msumbufu. Mabeki wote duniani hawapendi kukutana na striker wa aina hii.
Huoni sasa kama Saaduni ni bora kuliko Ateba? Kwa sababu Saaduni hasimami, anafanya bolani kila ulipo mpira naye yupo.
Unapokuwa na striker ni wa aina hiyo, ni kwamba yeye asimami, anatembea eneo kubwa, ina maana kuna nafasi nyingi ambazo wewe utakuwa timu yake itakuwa inatengeneza, aidha ni kwa mashambulizi ya counter attack, ni kwa sababu anapokuwa yeye anatoka ni katika eneo la kati, nani anaingia pale kati? Kwa hiyo unakuta pale kati kuna wachezaji wengi ambao ni wa timu pinzani. Anapopoteza mpira kwa counter attack inakuwa ni rahisi sana kufanyaje, ni kuadhibiwa, kwa sababu hata ukiangalia ni mechi ya Azam na Namungo na Singida Big Star juzi, yani umakini wao yani ni ndio ulosababisha, kwa sababu mipira mingi kipindi cha kwanza counter attack zimepatikana, zimepigwa ni counter attack, lakini Idi Kipagile ameshindwa ni kuwa mtulivu. Ukiangalia hata safu yake ya ushambuliaji ilikuwa butu. Kwa hiyo hicho ndio kilicho, yote inatokana nini? Ni aina ya uchezaji wa Saaduni kwamba alikuwa ni striker asiyosimama sehemu moja. Kwa hiyo ina maana inalazimika kwamba mipira mingi imwangalie yeye ili yeye anapokuwa na mipira, maana wachezaji wengi inabidi watoke nyuma kusogea juu ili ni kumpokea na kumsaidia. Anaponyang'anywa ndipo anapotengeneza mapengo mengi ya timu pinzani ni kupoteza. Kwa hiyo unahitaji striker ambaye kwamba anahitaji striker anaosimama ili amiliki mabeki wakati. Wakati huo nikiwa na mawinga wawili wa pembeni ambao kazi yao kubwa ni kukimbia, ina maana nitakuwa na mipira mingi naipiga pembeni kwa sababu tayari nina striker ambao ana uwezo wa kuwamudu mabeki wote wakati ambao ni wanamkaba.
Shukrani sana.
Asante sana.